Sana sana la mkaka ameokoka akawa na mahusiano na mtu ambaye hajaokoka, au mdada ameokoka akawa na mahusiano na mtu ambaye hajaokoka. Hilo tangu zamani Mungu alishawaeleza Wanaisraeli kwamba wasichangamane na mataifa. Israeli walikuwa wanaolewa na Israeli wenzao, kwa maana kwamba kila mmoja ataolewa na mtu kwa kutokana na vile anavyoamini. Kuna matatizo mengi sana yanaonekana ambayo yametokea ya ndoa, watu baada ya kuingia pale ambapo kuna tofauti ya imani. Mume anaamini kuokoka, mke aamini. Ndoa nyingi za namna hiyo zina migogoro isiyoisha. Lakini kimaandiko pia vile vile maandiko yanaonya. Maandiko yanasema msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Inataja jinsi isivyo sawasawa. Hakuna ushirika kati ya nuru na giza. Hakuna mapatano kati ya yeye aaminie na yeye asiyeamini. Hapa ndo nazungumza katika masuala haya ya ndoa. Ndoa ni kitu kikubwa sana. Mungu anasema atakupa kufanana naye. Sasa nikuulize, mtu ambaye hajaokoka anapingana hata nawe kuhusiana na wokovu wako, mnafanana katika lipi? Ndio mwanzo wa kuingia kwenye ndoa na kuleta matatizo mengi sana sana sana. Kwa hiyo simshauri mkaka au mdada, hata kama mnaonekana wanapenda mapenzi tu haya, upendo ni huwa mwanzoni tu, lakini mara nyingi haudumu na una madhara. Ana madhara mojawapo, utaona hiyo ilitokea kwa mfano halisi kabisa, ilitokea kwa Suleiman. Suleiman alikuwa na hekima ya ajabu. Maandiko sehemu nyingine yanasema hekima ya namna yake haijawahi kutokea, lakini aliweza kuoa wake 300, wake karibu 700, na masuria yalikuwepo, yani make hivi vibinti vya nje, nyumba za ndogo karibu 300. Maandiko yanasema wale wake wasioamini wakaugeuza moyo wake, na ndivyo inavyokuwepo. Kwa hiyo wewe ambao unajiona ni kiroho, wewe sio kiroho kuliko nanili Suleiman. Walikuwa viroho kama kina Daudi ambao walijiamini sana. Kujiamini ni kitu ambacho sio kizuri na upaswi kujiamini katika hilo. Kwani unafikiri unasema yeye ataokoka, ataokoka, wewe ndio utakayemuokoa. Maandiko yanasema ndoa ya design kama hiyo itakuwa ni mwiba. Tena Mungu ndo anafanya kabisa huyo mwanaume au mwanamke awe na moyo mzito, kwa sababu unaonywa kama hivyo, unaona kama mtu anakuharibia. Tafuta, wako wengi ambao wanaweza wakawa wameokoka kama wewe, huyo ndo wa kufanana naye, mchunguze. Hata kama ikitokea kwamba mbeleni akaja akabadilika, lakini huyo hata ukimuomba Bwana ana uwezo wa kusaidia kumbadilisha. Lakini huyo ambaye umemchukua kwa makusudi na unajua kabisa hatupaswi kufungiwa nira na wasioamini, hilo litakuwa tatizo. Kwa hiyo sishauri kwa mkaka au mdada kufanya kitu cha design kama hiyo.
Asante sana kaka.
Asante sana.